Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Ninaitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa Chadema wa jimbo hili la Kibamba. Lakini pia kwa kumbukumbu za kuwakumbusha wananchi na Watanzania, nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka mwaka 2019. Lakini pia ndiye ambaye nilikuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kipindi cha mwaka 2020. Kati ya wale wabunge ambao tulinyang'anywa nafasi zetu katika uchaguzi batili, basi mimi ni mojawapo wa wabunge wa bunge la wananchi ambao ninatokea jimbo la Kibamba. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita leo kama ambavyo ni kawaida yetu, na sisi kama viongozi wa chama tumekuwa na wajibu mkubwa sana wa kupaza sauti mbalimbali kutokana na changamoto ambazo ziko ndani ya jimbo letu la Kibamba kupitia mitaa 44, pamoja kwamba kuna mitaa ambayo tayari imeongezeka ndani ya kata 6. Kwanza kabla sijaeleza kilichofanya niwaite siku ya leo, nafahamu kwamba tuna tamko rasmi ambalo tulilipokea siku ya Jumamosi kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Mbowe, juu ya habari ya maandamano ya amani ya tarehe 24. Na kimsingi kwa niaba ya chama jimbo la Kibamba tumepokea maelekezo hayo na tuko katika maandalizi. Na niwakumbushe tu kwamba Watanzania na wakazi wa jimbo la Kibamba, maandamano haya siyo tu ya Chadema. Maandamano haya yanahusu taifa letu, yanahusu jimbo letu. Kama mnavyoona kwamba CCM imeendelea kutuumiza, CCM imeendelea kuwa na kiburi, CCM imeendelea kutunyang'anya katika chaguzi, lakini CCM imefanya maisha ya Watanzania yamekuwa ni magumu. Kama mnavyoona sasa hivi kumekuwa na gharama za maisha zimepanda sana juu, sukari sasa hivi shilingi 4,000, mafuta yako juu, kila kitu kipo juu. Kwa hiyo yale maandamano, ndugu zangu, ni maandamano ambayo ni ya amani, ya kupaza sauti zetu ili wenye mamlaka, Chama cha Mapinduzi, waweze kutoa miswada mitatu ambayo imekwenda bungeni, lakini sambamba na hilo pia kuishinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kupunguza baadhi ya gharama katika mahitaji ya msingi katika maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi na tutaandamana na tumejipanga vizuri. Sasa naomba nije moja kwa moja katika jambo la msingi ambalo limetufanya sisi kama chama jimbo tuweze kuwaita siku ya leo. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna jambo la fedheha na jambo la masikitiko makubwa sana. Na hii ni desturi ya Chama cha Mapinduzi au viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na viongozi wa serikali ambao wana mamlaka, hasa katika upolaji wa maeneo mbalimbali, unyang'anyi wa maeneo mbalimbali ya ardhi katika nchi yetu. Na katika jimbo letu la Kibamba, kata ya Msigani, mtaa wa Msigani, liko eneo la wananchi ambalo ni eneo la shule, kwa sababu eneo la shule ni eneo la wananchi. Eneo lile wakazi wa Msigani walikabidhiwa tokea mwaka 98. Kwa ni muda mrefu sana, na dokumenti zote ziko hapa. Na lile eneo ambalo lilikabidhiwa lilikuwa zaidi ya ekari 8, lilikabidhiwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Msigani kwa kipindi hicho. Lakini imefika kipindi sasa hivi eti kwamba eneo lile sio la wananchi tena. Sasa kumekuwa na mikutano mara kwa mara ambalo diwani wa kata ya Msigani na viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipambana na kutoa udhibitisho kwamba lile eneo ni mali ya wananchi. Lakini wamekuja wajanja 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 ambao nitawataja baadaye, wanataka kunyang'anya lile eneo na kumpa ndugu mmoja anayejulikana kwa jina la Joseph Mtenga, ambaye Joseph Mtenga katika hizi nyaraka ndiye aliyehusika kipindi hicho, akiwa na yeye ni mojawapo ni mjumbe wa katika maeneo hayo.
Ndiye walioshiriki kutoa eneo hili, wakabidhiwa eneo hili kwa wakazi wa Msigani miaka hiyo. Lakini sasa hivi eneo lile wananchi wanataka kunyang'anywa na kupewa ndugu Mtenga. Sasa sisi kama chama tumefuatilia, ofisi ya mkurugenzi inahusika. Huyu mkurugenzi wa sasa hivi anaitwa ndugu Elias, anahusika. Mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Mbowe anahusika katika utapeli huu wa kutaka kunyang'anya eneo la wananchi na kutaka kumpa au kumuuzia ndugu Mtenga. Lakini pia tulitegemea kwamba baada ya vikao mbalimbali kufanyika ambavyo jitihada za diwani wa Msigani, tulitegemea tuone basi hata mbunge ajitokeze kuzungumzia juu habari ya eneo hili. Kwa hiyo pamoja ya kwamba diwani amekaa vikao na diwani ametoa nyaraka na kuambia wananchi kwamba hili eneo ni la wananchi, lakini mbunge ndugu Issa Mtemvu amekaa kimya, manake na yeye tunamuingiza katika utapeli huu. Kwa hiyo watu watatu wanaohusika kutaka kunyang'anya eneo la wananchi liliopo pale Msigani ambao ni eneo la shule, kwa sababu tulitegemea kwamba mbunge ambaye ndiye mwenye dhamana kuwasemea wananchi amekaa kimya na taarifa bila shaka anazo. Kwa hiyo maana yake na yeye anahusika katika eneo hili. Lakini baraza la madiwani baada ya mtafaruku huu, baada ya changamoto kujitokeza, baraza la madiwani wakiongozwa na diwani wa kata husika alitoa andiko akapeleka kwenye vikao vya baraza la madiwani, na baraza likaazimia kwamba eneo lililopo Msigani ni mali ya wananchi. Na kipindi hicho mkurugenzi wa kipindi hicho kabla ya huyu ambaye naye anahusika kwenye utapeli huu na unyang'anyi huu, Beatrice, tunayo document iko hapa, ambaye alitoa tamko kwamba eneo lile la Msigani ambalo anataka kupewa ndugu Joseph Mtenga, alisema hiyo ni mali ya wananchi, ni mali ya shule. Sasa tunasikitika sana kwamba mpaka sasa hivi mwenyekiti wa wilaya wa CCM akishirikiana na mkurugenzi, inasemekana kwamba ndio wanaohusika kutaka kunyang'anya eneo hili. Mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi alikaa kikao na mheshimiwa diwani wa eneo lile, wakawa wako upande wa wananchi wakitetea eneo lile kwamba ni eneo la wananchi. Na ndugu zangu, tunapozungumza kwamba lile ni eneo la wananchi, kulikuwepo na kesi nyingi ambazo zilishafanyika miaka ya nyuma. Kwa mfano hapa tunayo dokumenti ya kesi namba 101 ya mwaka 2002. Hii ni kesi kutoka Mahakama Kuu Tanzania. Na kesi hii inaonyesha baada ya uhuni ambao utaka kufanyika, jaji aliamuru kwamba hii ni mali ya wananchi. Ukiacha kabla ya kesi hii, kuna kesi na hukumu ambayo ya mwaka 2001 mahakama ya mwanzo Kimara. Dokumenti ziko hapa, nyaraka ziko hapa, zinaonyesha kabisa kwamba ile ni mali ya wananchi. Sasa kama mahakama ziliamuru zikathibitisha kwamba ile ni mali ya wananchi, mahakama zaidi ya moja, baraza la madiwani likathibitisha likasema kwamba ile ni mali ya wananchi, mkurugenzi aliyekuwepo Beatrice akathibitisha kwamba ile ni mali ya wananchi. Iweje leo mwenyekiti wa wilaya wa CCM na mkurugenzi na watu wengine wanaofahamika waseme kwamba eti ili eneo ni la ndugu Joseph Mtenga? Hii haikubaliki. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona jambo hili Tuweze kulitoa mbele ya hadhara kwamba CCM imezoea kunyang'anya maeneo ya umma na kujimilikisha. Na sasa tunamuonya mwenyekiti wa wilaya wa CCM, tunamuonya mkurugenzi ndugu Elias wa manispaa ya Ubungo, tunamuonya na diwani Isa Mtemvu, watambue kwamba hii ni mali ya wananchi. Hii ni mali ya wananchi. Tena waache ujinga ambao wanataka kuwachezea wananchi wa kata Msigani. Diwani amepambana, mwenyekiti wa kata wa CCM amepambana, wananchi wanao, kuna miutasari mbalimbali iko humu. Sasa tamaa zenu, wizi ambao mmezoea, hiyo ni jambo la hatari. Mtasababisha uvunjifu wa amani kwenye ile kata na kwenye jimbo la Kibamba. Chadema hatuko tayari kuona mali ya umma, mali ya wananchi inaonewa, inachukuliwa katika mazingira tu ya watu wachache wanataka kujinufaisha. Kwa ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari, tumeona kwamba ili tuweze kulitoa kwamba tumefuatilia na tumejiridhisha, tunawapa warning ya mwisho hawa wahusika, na tunaomba lile eneo libaki kuwa mali ya wananchi. Hatutegemei kuona kuna ujinga ujinga mwingine wote ambao unaendelea kufanyika, kwa sababu ndio mazoea ya CCM. Viongozi wachache wenye uchu wa mali za wananchi wanataka kufanya utapeli, kunyang'anya mali ya wananchi, eneo la wananchi, eneo la shule na kutaka kuliuza. Niwashukuru sana, asanteni sana.